Naam, hujambo ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wa Seto TV. Karibu sana tuendelee kufahamishana kama ambavyo huwa tunafanya siku zote. Tunafahamishana mambo mbalimbali yanayojiri ndani na nje ya mipaka ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na leo hii linalogusa vichwa vingi vya habari ni juu ya uchaguzi unaoendelea ndani ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo, yani Chadema. Lakini kubwa kabisa ambalo linaonekana kuwashangaza watu wengi ni msimamo wa mwanasiasa, niseme mwanasiasa mkongwe, Mheshimiwa Godbless Jonathan Lema, ambaye kitu ambacho kinashangaza watu zaidi ni msimamo wake, kwa sababu ameonyesha kumpinga wazi wazi mwenyekiti wa sasa wa chama hicho Mheshimiwa Freeman Aikaeli Mbowe, kitu ambacho watu wengi hawakukitarajia. Sasa leo Mheshimiwa Godbless Lema amezungumza na waandishi wa habari na kubwa ameweka wazi msimamo wake kwamba hatogombea ubunge, lakini pia ameweka wazi pia msimamo wake wa kumuunga mkono Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu. Sasa Mheshimiwa Godbless Lema anasema hivi: namfanyia kampeni Lissu, nimechagua demokrasia. Mimi Godbless Lema namfanyia kampeni Lissu Tundu Antipas. Na kabisa namfanyia kampeni na nitamsaidia kwenye hii kampeni. Nimesema tena, nitakuwa na wakati mgumu kwa kaka yangu Mbowe kama hata nielewa, lakini nina uchaguzi mkubwa zaidi wa kuchagua demokrasia dhidi ya utamaduni wetu. Haya ni maneno ya Mheshimiwa Godbless Jonathan Lema ambayo ameyasema leo wakati anaongea na vyombo vya habari. Sasa hakuishia hapo, akaendelea akataja sifa za chama cha upinzani kinachopotea. Lema akasema hivi: lengo la kwanza la chama cha upinzani si tu kushika madaraka. Lengo la kwanza la chama cha upinzani ni kubadilisha mitazamo ya watu. CCM kila uchaguzi unapoisha wanajiandaa na uchaguzi unaofuata. Mfano, sasa hivi timu zote katika CCM zinajiandaa na uchaguzi wa 2030. Umeona? Timu zote za CCM zinajiandaa na uchaguzi wa 2030. Sasa pale inapotokea chama cha upinzani kinapoangalia uchaguzi unaokuja na sio kuangalia kizazi kijacho cha miaka mitatu ijayo, basi chama hiko cha upinzani kinakuwa kinapotea. Umeona? Sasa haya ni maneno ya Mheshimiwa Godbless Jonathan Lema, na hakuishia tu hapo. Akaendelea kusema ahadi na dhamira ya chama cha upinzani ni kuwa na msingi wa kubadilisha mitazamo, kuchukia rushwa kwa vitendo, kukataa utovu wa nidhamu kwa vitendo na kuhakikisha misingi ya chama kuwapa viongozi kwa uwazi na uadilifu. Umeona? Nimeona pale Ubungo Plaza katika uchaguzi wa Bavicha. Umeona uchaguzi wa Bavicha ambao ulianza tangu siku ya jana kupitia mitandao ya kijamii. Amesema wale ni watoto na viongozi wa kesho wa chama chetu, na sisi tumewajenga katika siasa. Hivyo unaposikia wanasema fedha tumechukua na kuchinja, tumechinja, maana yake wanatoa ushuhuda kuwa kuna vitendo vya rushwa. Wale ni watoto Bavicha, ni vijana ambao wanatarajiwa kuwa viongozi wa kesho wa chama chetu. Sasa unapoharibu wale vijana, maana yake unaharibu nchi. Unaona? Unapoharibu wale vijana, maana yake unaharibu nchi. Lema akaendelea kusema, nikigundua kumuunga Lissu inawakera, nitakuwa mwanaharakati tu huru. Nikigundua kwamba mimi kuwa mwanachama wa chama hiki Chadema, kwa maamuzi haya kumuunga mkono Lissu ambayo ni ya kidemokrasia sana, ya kwanza, nitakuwa mwanaharakati huru, nitasema sina chama, lakini kamwe sitaweza kuwa mwana CCM. Lissu akaendelea, Godbless Lema akaendelea kusema, mwenyekiti Freeman Aikaeli Mbowe amekuwa kwenye chama kwa miaka 30, lakini pia amekuwa kiongozi wa chama kwa miaka 21. Mbowe ni ndugu na kaka yangu. Tumetoka wote Machame. Tumetoka wote Machame. Leo nimekuja kumuomba apumzike, amwachie Tundu Antipas Lissu afanye kazi ya mwenyekiti. Tunasema mwenyekiti Mbowe apumzike, hatusemi kwamba hana nguvu. Umeona? Hatusemi kwamba hana nguvu. Ila apumzike, apishe watu wenye uwezo wa kuongoza tofauti na yeye, kwa sababu yeye amekitumikia chama kwa miaka 21. Sasa haya ni maneno ya Mheshimiwa Godbless Jonathan Lema, na hakuishia hapa. Akasema hivi, kama makamu mwenyekiti wako hamuamini kumwachia chama, nani mwingine utamwamini? Kifungu cha ukomo wa madaraka ndani ya chama kiliondolewa huko nyuma kutokana na uhaba wa rasilimali watu, lakini sasa washapatikana watu, hatuwezi kuwatilia mashaka. Mfano, huwezi kumtilia mashaka Lissu kuwa mwenyekiti wa chama taifa kama amekuwa makamu mwenyekiti bara, mnazimu, mwanasheria wa chama, Kama makamu mwenyekiti humwamini kumwachia chama, sasa ni nani unaweza kumwamini kumwachia chama? Mbona? Haya ni maneno ya Mheshimiwa GODBLESS Jonathan Lema aliyoyatoa siku ya leo akiwa anaongea na waandishi wa habari juu ya msimamo wake wa kumuunga mkono. Mheshimiwa Lema hakuishia hapo, akaendelea kwa kusema chama hakipaswi kujengwa kwa fedha za mtu mmoja. Chama hakipaswi kujengwa kwa fedha za mtu mmoja. Akasema nimeona hoja katika mitandao ya kijamii kwamba Tundu Antipas Lissu hana fedha na si tajiri, hivyo hawezi kuendesha chama. Kama kuna kitu ambacho wajumbe wafikirie na kufanya maamuzi ya kumchagua Lissu ni kutokuwa na fedha, ili wajumbe wajue chama chao hakipaswi kujengwa kwa fedha za mtu mmoja, bali chama chao kinapaswa kujengwa kwa mfuko unaotokana na wanachama. Ikifika mahali kwamba mtu akiwa hana fedha basi hafai kuwa kiongozi wa chama hiki Chadema, basi hiyo ni hatari sana kwa utawala wa nchi. Lema akaendelea kwa kusema Wenje hakutakiwa kuwa mwanachama wa Chadema. Nafikiri Wenje anakaribia kumaliza nchi nzima. Alikuwa Katavi, alikuwa wapi, lakini huyu ni mwenyekiti wa kanda ya Victoria. Maana yake nini? Mimi kwa mfano ndiye rais, nikiweza kutumia bilioni 10 kuisambaratisha Chadema ama kuweka Chadema uongozi ambao ni mfu, nitatumia hiyo fedha ili kukisambaratisha chama hicho. Akaendelea kwa kusema isipofanyika mipango ya kuharibu uchaguzi, Mbowe hashindi. Huu uchaguzi usipofanyika mipango ya kuharibu ambayo naogopa ikifanyika kwa nguvu ya mwenyekiti Freeman Mbowe pia itakuwa mbaya. Huu uchaguzi mwenyekiti hawezi kushinda. Chukueni maneno yangu, najua huu mchezo kwa sababu nafahamu watu wengi. Mheshimiwa GODBLESS Lema hakuishia hapo, akaendelea kwa kusema tunapoaminisha watu kuwa tunataka mabadiliko katika nchi hii, alafu viongozi wasipoishi hiyo ahadi, basi tunawageuza watu kuwa misukule, na jambo hilo ni hatari sana. Ukiwa na chama chenye mtandao mkubwa na hawajui thamani yake ambayo tunayoipigania, hasara yake ni kwamba mnaweza kuwageuza watu hao kuwa misukule. Lema akasema hivi, ninamsapoti Lissu kusema madhaifu ya chama hadharani. Nimesikia wanasema Tundu Lissu ni mlopokaji. Hivi Lissu kuongea kuhusu rushwa, DP World, changamoto za uchaguzi wa serikali za mitaa ndio kuropoka? Hekima ya kiongozi wa upinzani sio kukaa kimya mambo yanapobadilika, bali hekima ya kiongozi wa upinzani ni kupiga kelele. Kwa bahati mbaya, Lissu haitwi mropokaji na CCM. Tulimwamini Lissu kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tukamfanyia kampeni nchi nzima na kumnadi kuwa huyu ndio anayeweza kupambana na hayati Magufuli. Wamekuja Rais Samia ndio wanasema Tundu Lissu amekuwa mropokaji, na bahati mbaya Lissu haitwi mropokaji na CCM. Mbowe aliniambia zaidi ya mara 5 kwamba anataka kuachia ngazi. Mwenyekiti Freeman Mbowe ameniambia zaidi ya mara 5 mwaka jana kwamba amechoka na anataka kuachia ngazi kwenye chama. Haya maneno ni kweli na Mungu ni shahidi. Nilimwambia umeshamwandaa mlisi, akajibu kwenye mifumo ya demokrasia ya vyama vingi huwezi kumwandaa mlisi maana watu huwa wanaibuka. Umeona? Akaendelea kwa kusema Mheshimiwa GODBLESS Jonathan Lema kama huku ngazi ya chini demokrasia inakuwa sawa, lakini ikifika ngazi ya mwenyekiti taifa demokrasia kidogo inakuwa na shida. Mwenyekiti Freeman Mbowe amefanya kazi kubwa sana, hakuna anayepinga. Kwa wanaosema kwamba Lissu akipewa chama kitakufa, ushauri wangu ni kwamba ni heri chama kifie kwa mikono ya mtu mwingine kuliko chama kifie kwa mwenyekiti. Wapo wanaosema kwamba bila mwenyekiti chama hiki kinakufa. Tuchukulie mwenyekiti amefariki au hawezi kufanya majukumu ya mwenyekiti, je, chama kitakufa? Umeona? Mheshimiwa GODBLESS Lema anauliza, je, chama kitakufa? Lakini pia akaendelea kusema Mbowe ndio chanzo cha Msigwa kuondoka Chadema. Umeona? Akasema chanzo kikubwa cha Msigwa kuondoka Chadema ni mkwaruzano baina yake na mwenyekiti huyo, kitu ambacho kilipelekea hata uchaguzi wa kanda ya Nyasa kuvurugwa na watu wake na watu wa, I mean, watu wa mwenyekiti Freeman Aikaeli Mbowe ili Msigwa asipate nafasi ya kuwa mwenyekiti wa kanda ya Nyasa. Sasa akasema tofauti yetu na CCM iwe ni matendo. Umeona? Akasema ukiona mtu anataka kununua uongozi ambao hauna mshahara, jua kuna sehemu analipwa mshahara kwa ajili ya huo uongozi. Wajumbe mkikubali kupiga kura kwa sababu ya ushawishi wa fedha, basi jambo la msingi la kufahamu ni kuwa Chama cha Mapinduzi kitakuwa ni sahihi kuendelea. Akaendelea kusema kwa kusema Mheshimiwa GODBLESS Lema akaendelea kwa kufichua, yani hapa sasa ndo akafichua siri za wale wabunge 19 ambao wale wabunge 19 wa Chadema ambao mpaka leo hii bado hawajavuliwa ule ubunge kutokana na kukosa sifa.
Akadai inakuwa ngumu wale wabunge 19 kuvuliwa kwa sababu ndani yao kuna viongozi wa Chadema ambao wana maslahi na wale wabunge 19. Akasema hivi, Benson Kigaila mke wake ni mbunge ni mmoja kati ya wabunge wale 19. Salum Mwalimu mke wake ni mmoja kati ya wale wabunge 19. Kwa hiyo hata wao uongozi unapopanga mashauri au mashtaka dhidi ya wale wabunge 19, ndani yake kuna maslahi ya watu hao. Kwa hiyo inakuwa ni ngumu kuwangoa wale wabunge 19. Kwa hiyo chama kinajitafuna chenyewe. Umeona? Pia Mheshimiwa Godbless Johnson Lema hakuishia tu hapo, akaendelea mbele zaidi na kusema uchaguzi wa chama una mazingaombwe na uwazi unaokosekana katika mchakato mzima wa uchaguzi. Alafu Tundu Lissu na John Heche wakashindwa na wanachama wakaona kwamba mchakato haukuwa wa haki na wakashuhudia kulikuwa na rushwa, chama chetu kitakuwa kimefika mwisho. Unaona? Chadema imejengwa gharama kubwa na damu za watu kutumia. Unaona? Leo nitatoa msimamo wangu kuelekea 2025. Kwa hiyo Lema akatoa msimamo wake kwamba yeye hatogombea tena nafasi ya ubunge jimbo la Arusha mjini. Kwa hiyo hayo ni machache kati ya mengi ambayo Mheshimiwa Godbless Johnson Lema ameyasema siku ya leo. Chao.